Hello, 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 habari gani? Huu mzima wa afya. Hii ni Kavishe TV na mimi ni Focus and Pascal Kavishe, CEO wa Kavishe TV. Leo ndo siku ile ambayo tulikuwa tunaisubiria. Wafanyabiashara, wanachuo, wanafunzi kama wewe wanaonyesha matangazo yao ya biashara. Hapa nyuma yangu ndo mabanda ya biashara yalipo. Tutaenda kupitia banda moja moja nikikuonyesha, nikiongea na baadhi ya wafanyabiashara na baadhi ya wanafunzi wakitoa maelezo yao mbalimbali kuhusiana na biashara hii. Hii ni Kavishe TV na wewe mwanafamilia yetu mpendwa, usisahau kusubscribe channel yetu na kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii as Kavishe TV. Tukapita pita banda baada ya banda kukuonyesha shughuli gani ambazo zinafanyika, vitu gani ambavyo wanafunzi wafanya biashara wanafanya. Kijana, tulijifunza mengi sana katika safari hii, tuliona mengi sana, tuliona huduma nyingi sana ambazo wanafunzi wetu wanazitoa. Katika kupita pita hapa tukamwona jamaa mcholaji, tukaona baya hamna, tukaendelea kupita pita. Wafanyabiashara wengine hapa, wanafunzi wengine hapa wakitoka. Na hapa tukaamua tuongee na afisa ugavi ambaye anafanya shughuli za kuuza sabuni na dawa mbalimbali. Hebu tumsikie.
Karibuni kwenye product zetu za sabuni pamoja na product ya dawa ya wadudu. Mbele yenu tuna mafuta ya kupakaa. Mafuta haya yanatumika kwa watoto na watu wazima. Imetumika product ambazo zitamsaidia mtoto hata mchanga akipakwa mafuta haitamletea madhara yoyote. Mafuta haya yanauzwa shilingi 2,500. Kuna product nyingine zimeshachukuliwa ni shilingi 1,000 pia, ni madogo ya haya. Pia tuna bidhaa nyingine. Hizi ni dawa za wadudu. Dawa hii inatumika kuua wadudu wanaotambaa na wanaoruka. Upande wangu huu wa kushoto, bidhaa hii inauzwa shilingi 3,000. Upande wangu wa kulia, bidhaa hii inauzwa shilingi 2,000. Karibu. Mbele yako hapa kuna hand wash. Hand wash inatumika kunawa mikono. Hand wash hii inauzwa shilingi 3,000. Ni nzuri, ina harufu nzuri. Tumetumia marashi ambayo hata mtu yote akitumia hatamwathiri kwa afya kwa namna yoyote, ambako akinusa hata mkono wake utasmell vizuri. Hii hapa ni shampoo. Shampoo hii inatumika kwa ajili ya nywele. Mwanamke yoyote atakayeosha nywele zake zitakuwa nzuri. Hata mvulana ambaye anatunza nywele zake vizuri anaweza pia akaitumia hii product. Ni nzuri sana. Hapa hii ni sabuni ya vyombo. Sabuni hii tumeweka colorless kwa sababu ya vyombo kuondoa ile nini rangi. Sampo hii inauzwa kwa shilingi 15,000, lakini sampo hii inauzwa kwa shilingi 5,000 tu. Hapa sampo hii ni sampo ya kufuria. Hii ni sabuni nzuri sana ya kufuria, haichubui mikono, haileti vipele. Ni sabuni nzuri, ina harufu nzuri. Hata ukifulia nguo zako, baada ya kufulia zile nguo, ukianika ukija kuvaa, inatosha kabisa katika perfume, tofauti na kupaka. Hizi hapa mbele ni malighafi tofauti tofauti ambazo zimetumika kutengeneza hizi products tunazoziona hapa mbele yenu. Malighafi hizi zipo tofauti tofauti na kila moja ina price yake. Kama mtu unakuwa una uhitaji wa hizi product, zinapatikana sehemu ambazo tunaweza tukakupeleka wewe ukapata product hizi kwa bei nzuri kabisa.
Ya, kwa majina naitwa Evox Art na hizi ni kazi, nafanya kazi ya uchoraji, picha ni black and white ambazo ni hizi hapa. Hii picha nafanya picha special for decoration, nachora picha za watu. Hizi zote ni picha za contact ambazo portrait yake unaiona kabisa. Hiyo yote nachora kutumia penseli. Kuna picha za rangi kama hizi hapa. Kuna hii, kuna hii. Hizo zote unaweza ukaweka kama decoration katika nyumba yako na ikavutia. Pia tunachora picha za watu kama tukimuona kiongozi wetu hapa Sife anapendeza kabisa. Unaweza ukaweka oda yako tukakufanyia kazi vizuri. Kuna picha za adventure kama hizi hapa. Picha inakuwa na context kumuonesha bibi wa Kimasai aliyekula chumvi nyingi akiwa na miaka takriban 180. Ni bibi wa Kimasai kutokea kule Kenya. Portrait moja imetulia sana, special for tourism. Pia tuna picha ya decoration hapa, tunamuona mbwa kwa wale wanaopenzi wa mbwa, sababu tunajua mbwa siku zote anawakilisha ulinzi, kwa unaweza ukaweka ukapendezesha nyumba yako. Picha ya mtoto hapo kama tunavyoiona, vitu kama hivyo na picha zingine zikiwepo. Kwa hiyo kama unahitaji picha yote ya kuchora unaweza kuweka order, tunaongea bei nafuu kabisa kutokana na mazingira yetu tunaishi. Ndio hivyo, kwa majina naitwa Evox Art, unaweza kanipata kwa namba hizo hapa, nasoma Bamfed 2.
Naitwa Philip Ngabani. Kwa jina langu la kampuni ni Nori Bracelets. Natengeneza bracelets kama mnavyoziona. Natengeneza shanga, natengeneza hizi za shingoni, vikuku, vipete. Karibuni sana. Pia kihola natengeneza vibanio vya nywele. Pia najua kuchora lakini sio sana. Sasa hivi niko na mwalimu wangu ananifundisha. Yeah. Karibuni.
Kwa majina naitwa Ramadhani Mjema. Mimi ni mjasiriamali lakini mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika. Nasoma shahada ya masoko na ujasiriamali. Waga mimi natengeneza bidhaa mbalimbali zikiwemo kama unavyoona hapa. Hii ni hotpot, lakini unaweza ukatumia kama chungu. Unaweza ukapikia, unaweza ukahifadhia chakula. Na faida ni kwamba ikipata moto imepata. Lakini pia hii hapa ni bakuli kwa ajili ya kulia chakula, kuwekea mboga au kunywa supu. Lakini pia unaweza ukatumia kupikia mlenda kwa sisi wataalamu wa mlenda. Alafu tukiangalia hapa, hii hapa ni kikombe na kisosi chake. Lakini pia tukija hapa, hii ni glasi. Lakini pia tukija hapa, hii ni birika. Tunajua wazee wa kahawa jinsi mambo yanavyokuwa. Lakini pia tukija hapa, hii ni flampeni kwa ajili ya kupikia chapati. Uzuri haiunguzi chapati. Tunakuja hapa, kuna bidhaa zingine ambazo natengeneza. Hii bidhaa hii ni sink cleaner and tiles cleaner kwa ajili ya kusafishia masinki au tiles kama zimegina, unataka zing'ae vizuri. Lakini pia kuna bidhaa nyingine japo nimeweka kwa chini kidogo. Hii hapa ni jiki kwa ajili ya kung'arishia nguo. Kama nguo yako ina madoa au imegina, unatumia hii hapa kwa ajili ya kufulia, kulokea nguo inang'aa zaidi. Karibuni sana.
Okay, kwa majina naitwa ni Musa Nyakile Kiagazo, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Nachukua bachelor ya uhasibu na kodi. Ikiwa leo ni siku ya Career Fair hapa eneo la Ushirika Moshi, nimeamua kuja na watu ukiwa wanafunzi wa mwaka wa tatu wa tano, tukiwa tumeform kitu kinaitwa Pentagon Tax Consultants. Pentagon Tax Consultants ni consultants ambayo imetokana na Taxi Club ambayo iko katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, ikielezea masuala ya kodi, ikitatua masuala yote aina ya kodi. Kwa hiyo kama Pentagon tumeweza kuona kwenye jamii jinsi kodi watu ambao wanakuwa hawana uelewa wa kodi. Tumeamua kuja sisi kama wanafunzi wa ushirika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, tumeamua kuform kitu kinaitwa Tax Consultants ambao tukitoa ushauri wa kodi na huduma kadhaa kadhaa wa kodi kama kuregister TIN number, kutransfer TIN number na kufile tax returns. Asante.
Habari, kwa majina naitwa Lauren Godfrey, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, nikichukua masomo ya uhasibu na kodi. Na kwa siku ya leo ya Career Fair, mimi ni mwanachama wa Mosaka, ambao Mosaka ni chama cha ambacho kinasaidia wanafunzi kufanya akiba na mikopo. Na hichi chama kipo kinaendeshwa na wanafunzi na kumilikiwa na wanafunzi wenyewe. Na tuna huduma mbalimbali ambazo tunatoa Mosaka, na kati ya huduma hizo tuna huduma nne ambazo tunatoa Mosaka kwa sasa, ambazo ni hisa, akiba, amana na mikopo, ambao kwa kila mwanachama ili aqualify kwa mwanachama kamili lazima awe amelipia hisa 25, na kila hisa ni shilingi 2,000. Kwa hiyo unapoanza unalipia hisa tano kwa kuanza, kama ni mtu ambaye hujaweza kuafford kulipia hisa zote 25, lakini pia ina wakati mmoja. Baada ya kumaliza hisa zako ndo mtu anapoweza kuanza kuwekeza akiba zake, na akiba ni 2,000 kwa kila wiki. Na mtu kama ana uwezo wa kutoa zaidi ya 2,000, hata 50,000 pia inaruhusiwa, kutokana na uwezo wa mtu wa kutoa ile akiba yake au wa kuweka akiba yake. Lakini pia akiba inatumika kwenye kudetermine mikopo, kwa sababu mtu unapewa mkopo mara mbili ya akiba yako. Kwa hiyo kama una akiba ya shilingi 50,000 una haki ya kupewa mkopo wa 100,000, kuanzia 10,000 mpaka 100,000. Vivyo hivyo kama ni 70,000 mkopo wa 140,000, kwa sababu ni mara mbili ya akiba yako. Kwa hiyo huo ndio uzuri wa Mosaka. Lakini pia kwenye amana, hii ni huduma ambayo nasema weka hela, toa hela muda wowote, kwamba unaweza ukaweka hela na kutoa hela muda wowote ule. Na amana ipo kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi kuwashikia hela, ni kama Product ya kuwashikia wanafunzi hela. Kwa mfano, kama mtu labda ana 100,000 anataka kutumia ndani ya wiki moja ijayo na hataki kuitumia kwa sasa. Wengi tunasema ngoja niweke hela kwenye simu, lakini siku unatoa haitatoka 100,000. Lakini kwa mtu ambaye ni mwanachama wa MOSAKA ana faida zaidi, kwa sababu akisema anaweka ile 100,000 yake kwenye amana na akaambia labda baada ya wiki nitakuja kuchukua, akija kuchukua anaipata 100,000 yake kama ilivyo. Kwa hiyo hiyo ndio faida mojawapo ya kuwa MOSAKA. Lakini kitu kingine kwenye mikopo, kuna riba za mikopo ni kuanzia 5% mpaka 10% kulingana na aina ya mkopo ambayo mtu anachukua. Lakini pia magawanyo ya faida yanafanyika kwa kila mwanachama baada ya annual general meeting zinapofanyika. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya MOSAKA. Lakini pia kitu kingine kinasaidia wanafunzi kujitengenezea habit ya kusave, kwa sababu mtu anaweza kaona 2,000 kwa wiki mbona ni kitu kidogo, lakini ukiangalia hela ikikaa mfukoni sio sawa na ukiweka. Ikikaa mfukoni unajikuta hata kwa wiki hata 100 hujasave. Lakini MOSAKA ni nafasi kubwa, inawapa wanafunzi nafasi kubwa ya kusave hela zao hata japo kwa 2,000 kwa wiki, of which anaweza ikamsaidia kwa siku zijazo na pale ambapo atakuwa ana shida, kwa sababu ni kama investment anayofanya kwa ajili yake mwenyewe. Lakini pia kizuri kingine kuhusu MOSAKA, tuna annual general meetings ambazo tunazifanya kila baada ya mwisho wa mwaka wa fedha, na hizi annual general meetings huwa zinafanyika, kunakuwa na viongozi wanachama wenyewe, lakini pia na watu mbalimbali ambao ni wabobezi kuhusu mambo ya SACCOS. Wanakuja, tuna discuss, tunashauriana, lakini pia kupeana updates ya nini kilikuwa kinaendelea ndani ya mwaka mzima, kama ni matumizi ya fedha yalikuwa kwa kiasi gani, nini kimefanyika, faida gani imepatikana, kama ni hasara, hasara kiasi gani imepatikana. Kwa hiyo ina uwanja mkubwa sana wa watu kupractice ushirika kwa vitendo kupitia hizo annual general meetings. Lakini pia kizuri kuhusu MOSAKA, members wanakuwa na ownership power, kwa sababu hakuna kiongozi atafanya kitu kama member haja initiate kwamba hichi kitu kifanyike. Kwa hiyo lazima kwanza chochote kinachofanyika lazima kiwe into favor ya member mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri, na kizuri tuna social media groups kama WhatsApp group ambapo tuna share vitu mbalimbali, kama kuna any updates tuna share na watu wanatoa mawazo yao na yanafanyiwa kazi. And then mwisho wa siku tukifanya annual general meeting inaletwa total report ya kila kilichokuwa kinafanyika ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo huo ndio uzuri wa MOSAKA. Lakini kitu kingine kizuri zaidi, unapokuwa mwanachama wa MOSAKA, hata pale unapomaliza chuo bado una nafasi ya kuendelea kuwa mwanachama, kwa sababu wewe tayari ulikuwa mwanafunzi na ulikuwa mwanachama hata kabla hujamaliza chuo. Kwa hiyo hakuna ile kucease baada ya kumaliza chuo, mtu anaweza akaendelea kufanya savings zake hata akiwa mbali, na kuna program ambazo zinakuwa initiated kwa watu ambao wako mbali kuwasaidia kupata huduma ya MOSAKA hata wakiwa mbali, kwa sababu kuna mwaka watatu watamaliza, lakini bado wataendelea kubaki, na sio wote wataendelea kubaki mazingira ya chuo. Kwa hiyo kwa program kama hizo zitaendelea kuwasaidia watu kuendelea kufanya ile habit ya saving, ili kwamba na chama chetu kizidi kuwa kikubwa na baadaye kiaccommodate watu wengi zaidi. Lakini kwa kuwatoa shaka, chama chetu kimekuwa registered kutokana na mifumo ya SACCOS, kwa sababu watu wengi wanauliza, hey, inakuwaje mko registered? Yes, tuko registered, lakini ni primary level, kwa sababu kutokana na idadi ya watu, lakini pia kutokana na vigezo na masharti na vitu ambavyo vinaangaliwa kwa kila level za SACCOS. Kwa hiyo napenda ku encourage msiogope, chama chetu kiko registered na kinajulikana officially na kinafanya kazi vizuri na viongozi wako vizuri kutokana na sekta zao na wanajitahidi kufanya kazi. Kwa hiyo karibuni sana, na nyie nawakaribisha kama mko interested, kuna form za kusaini pale, mnaweza mkajiunga. Wanasema haba na haba hujaza kibaba. Unaweza ukasema mpaka niwe na 10,000, no, lakini hata ukiwa na 100 inamata, kwa sababu 1,000 bila 100 haiwezi kuwa 1,000. Kwa hiyo na encourage mje kwenye saving and credit society yetu hapa. Asante sana.
Safari ilikuwa ndefu sana leo kuzunguka kwenye vibanda hivi vya wafanyabiashara mbalimbali na huduma mbalimbali zinazopatikana chuo kikuu cha ushirika. Leo tumejifunza vitu vingi sana hapa. Tumepita banda moja moja kuangalia.
Vijana wanachora, vijana wanashona, vijana wanatengeneza. Nini unakaa na kipaji chako nyumbani? Njoo jaribu, njoo fanya, acha kusubiria. Tumeona vibanda mbalimbali, tumeona huduma mbalimbali zinazopatikana kwa ushirika, tumeona kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvijui ambavyo vinatolewa na chuo hiki cha ushirika, kama issue ya library. Library kuna huduma ambazo zinatolewa moja kwa moja vitabu bila kwenda kuzura kwenye shelf, kwenye link ukaandika jina na kupata kitabu. Kwa hiyo usiwe mvivu sana kufikiri, njoo moja kwa moja, fanya biashara, acha kuwa mzembe, inuka kijana,